Kama kawaida ndani ya The Sports Hive 254, home of local sports. Siku ya leo nimefanikiwa kumpata Bwana Kepha Onditi ambaye alikuwa mmoja wa wagombea wa kiti cha FKF hapa kaunti yetu ya Nakuru. Karibu sana Bwana Kepha ndani ya The Sports Hive 254.
Asante sana. Asante.
Ni hebu tuelezee mambo imekuwa tangu election ifanyike ndio tunakutana siku ya leo, mambo ya mpira umeacha bado uko kwa mpira?
Unajua mpira ni ugonjwa. Ndio wanasema once a soldier, forever soldier.
Forever soldier.
So kitu nimefanya, nimeenda nilisema acha niende what we call sabbatical leave ya karibu miezi 6.
Sabbatical leave ya miezi 6.
Ndio niangalie maana vile naenda, mimi ni mzee, nimekuwa mpira kwa muda mrefu na najua siasa zote za mpira. Unasemanga kuishi kwingi ni kuona mengi.
Kuona mengi.
So wale wanaongea, wale wananyamaza, na wale wanaongea mazuri na mabaya, yote nawaangalia tu, yote tumepitia. Yeah.
Na kama unajua kuna sikufanikiwa kuweza kupata manifesto yako. Sijui wakati ulikuwa unagombea yani hiyo kiti cha FKF County Nakuru. Sijui wakati ulipangia watu wa Nakuru nini? Unajua kila wakati kila chama alikuwa na manifesto yake. Sijui wewe ulipangia watu wa Nakuru nini?
Yangu was very simple na yangu it was aligned. Unajua hii kitu inaanzianga juu. So mimi nilikuwa na Mohamed Hussein Mohamed na uongozi yako kutoka chini lazima iambatane ile juu, lakini yangu katika kaunti ndio kulingana vile nimeielewa na ile muda nimekuwa kwa mpira hapa na kuliko tangu nikiwa kijana kidogo nikiruka pale stadium 1981 82 wakati Scarlet inacheza. Nimeona kutoka, nimeelewa kutoka utotoni mpaka nikiwa secretary wa branch, nikiwa kuanzia Samburu mpaka Kajiado, ni Mheshimiwa Gikari akiwa mwenyekiti wangu. Na nimekuwa na club, nilirun club for 15 years. Tulianzia ligi ya hii ya mnaita Sub Branch sai mpaka tukafika second tier, haikufanikiwa kuingia Premier League wakati ulikuwa Super League. So uongozi yangu yenye ningetaka ikuwe nayo, tukuwe nayo ni kuinua mpira wa Nakuru. Na kuinua mpira wa Nakuru ni kujenga youth development yenye tulikuwa nayo, nilikuwa nataka turudishe. Ingine tuinue pia mpira ya wasichana na pia tuweke gharama ya kucheza ligi katika kaunti yetu ikuwe ya chini na yenye inaweza kuwa affordable kwa club zote, sio zile zote za sio club iwe sasa tunahitaji institutional clubs peke yake, kwa sababu institutional clubs ni institution inalipa, hii hainanga shida, lakini gharama kwa hizi clubs na hizi clubs ukiangalia clubs za community most of them ndio zinakuwa na wachezaji wazuri, na kabla toka hapo ndio onde kupata kwa hiyo mambo ya institution lazima ang'are kutoka kwa mtaa. Yeah. So gharama ilikuwa nataka gharama ikuwe chini, uongozi ya wazi, tukuwe na independent sub branches which is very autonomous, ndio mpira iweze kugrow kutoka chini na pia tuko tunakuwa accountable to our members. Yeah.
So Kepha, just tukiangalia ni swali ambalo nilikuwa nakuuliza na ambalo nitakuwa nakuuliza tu sasa hivi ni kwamba tukiangalia sasa uongozi wa juu na uongozi wa Nakuru. Tuanze na uongozi wa juu, tangu waingie kwa ofisi hadi sasa hivi, unaweza sema nini kuhusiana na utendakazi wao? Na pia tukiangalia uongozi wa kaunti ya Nakuru ikiongozwa naye Chairman Francis Oliele, tunaweza kusema nini kuhusiana na utendakazi wao? Tuanze na uongozi wa juu ambaye inaongozwa naye Hussein Mohamed.
Kwa kusema kweli uongozi wa kutoka juu unaweza kuwapatia 50 kurudi chini.
Mbona 50 kurudi chini?
Mimi hawajaniridhisha vile kulingana ile manifesto yetu tulikuwa nayo. Unajua kawaida hii inakuanga siasa Kenya. Mtu akichaguliwa anaanza kwenda kombo na ile mambo yenye alikuwa matarajio.
Matarajio yake.
Hata ni kweli matarajio inakuanga ni makubwa sana.
Lakini inatakiwa ufanye bidii ukaribie na hapo. Lakini sasa kitu ile mabadiliko tulikuwa tunatarajia yameenda slow sana, na ingine ilikuwa ni ya wazi. Alafu tena wale watu walichaguliwa nao, nafikiri wengi walikuwa hawajakuwa kwa management ya mpira. Unaweza kuwa ulikuwa ni mchezaji, unaweza kuwa umekuwa ni nini, lakini unajua kuna ile mambo ya administration pia ni tofauti. Unaona? Yule anaweza kuwa coach, hawezi kuwa mzuri kwa administration. Unaona? So ama anaweza kuwa mchezaji mzuri, haimaanishi atakuwa coach mzuri. Unaona? So wale nafikiri Hussein pia arudi chini na afanye kazi na wale watu wenye wako na experience. Najua hii kazi pia inahitaji ujanja. Huwezi kuwa huko you isolate yourself with a few individuals and you make decisions ambaye haijahusisha kila mtu. Unaona? So ndio na especially mambo ya league and competitions. Nini, kuna vitu vingine wanajaribu jaribu, lakini bado na hata wewe ukiangalia saa hii mpira yetu bado ni ile ile tu. Bado ni ile ile, hatuja feel any difference, hatuja feel.
Bado hakuna ile, unasema kwamba bado hakuna ile utofauti.
Ya, hatujasikia ile utofauti wa Nick na tuseme sasa Hussein yuko. Unajua hii kitu utuweze sema sasa ni Hussein na Mariga kwa jina. Tunataka Hussein na Mariga kwa vitendo na tuifeel tuko na watu tofauti. Lakini bado hatujaifeel. Tukirudi pande wa kwetu hapa chini, hapa hatuwezi ongea sana kwa sababu still we maintained the status quo. So huwezi kuwa rate and unajua when you maintain the status quo,
Kefa, mbona unasema kwamba huwezi kuwa rate?
unajua when you ukisema status quo, hakuna vile uta expect wafanye mabadiliko sana kuliko yenye walikuwa wanafanya before. Unaona? So ile kitu walikuwa wanafanya ndio wanaendelea nayo. Unaona? Mimi sijaona kitu imebadilika. Si ni ile ile tu ilikuwa inaendelea. Unajua hapa chini kitu tulipata tofauti ni NEC member. And our NEC, mfanye NEC member tulikuwa na team moja. But I don't know what happened. Mimi ni mzee, nilikuwa najua nimekuwa kwa hii game kwa muda mrefu kuliko yeye. Lakini tangu achaguliwe nilimuona mara moja. Sijai kumuona, hatujaipatana, hajawahi kunipigia simu, simu yangu hachukui.
Hamjaipatana tena.
Na unajua mimi sistukangi na hiyo. Unajua mimi ni mzee na niko na shughuli mingi. Sana sana mimi sasa nashughulika na mambo ya environment na nini. Niko very busy on that thing, kwa mambo ya account. Hata wengi account wananijua kwa mambo ya environment, county government. So tungekuwa tunashirikiana. Mimi nilichaguliwa nikakubali vile ushindi ameenda. Hata kama iko na ukarabati, lakini it's part of politics ya election ya Kenya. Lakini kitu inakuwa muhimu ni wakubali wale walichagua, si wacha wakule vidonge zao, si ndio? Sasa nikakubali walichagua huyu. Mwenye ndio sio muunga mkono, wacha afanye kazi yake. Lakini wenye walichaguliwa hawakuleta mabadiliko ya kusema sasa tuache tufungue mikono, tukaribishe wale wote walikuwa nje, tufanye kazi pamoja, na kama wako na mawaidha fulani wanaweza kutusaidia hapa na pale. So wao what went, kama kawaida ya Kenya is a winner takes it all. Unaona? And the winner takes it all, tunamwachia yote. Sasa wale walichagua ndio watajua baada ya hiyo muda fulani, muda yao kuisha.
So unasema kwamba NEC member Bwana Kaskas tangu uchaguzi hamjawahi ongea, hamjawahi itana mkae chini hata ile kukunywa chai postmortem.
Mimi nilijaribu kumuita, nilijaribu kumwambia tukutane, kule ya kwanza akalia alinijibu tutakutana, tutakutana, kabisa tutakutana. Mwisho ikafika hata salamu hakuna. So but that I believe, unajua Kenyan politics is dirty and our football is part of politics. Na akatoka hapo akaanza kushirikiana na akaanza kufanya kazi na chairman mwenye alichaguliwa, which is okay. Kwa sababu mimi nilimheshimu. And actually sasa what I can say, hata now it is easier to talk to chairman who was my opponent mwenye alichaguliwa kuliko kuongea na Kaskas. Kuliko kupata Kaskas.
So imeenda vice versa.
Imeenda the other way. Because I think the chairman yako is a little bit experienced and he knows how to handle some of the things, but Kaskas went missing. But he knows why. But sisi tuko kwa football na Mimi nimepumzika kidogo, lakini nitarudi with another formula because mpira sio wenye wamechaguliwa. Mpira ni wa wale ambao wako na tamaa ya kucheza na kudevelop these young talents kama macoaches and clubs. Irrespective, unajua club tukifanya election hata kama nilishindwa, club sio club mzima inachagua watu, inachagua ya ofisi. In the club inakuwa represented with one person, and this one person can mess the whole club. So makosa sio ya club, makosa ni ya mwenye alija, the integrity of the person mwenye walituma aende kupiga kura kwa niaba ya club. So for me, I still believe this clubs needs assistance and we need our football to grow, na tunahitaji kusaidia vijana wetu. Yeah.
Na
But our office yenye ilichaguliwa, I can't rate them because it remains the same.
Ehe. Na pia tukiangalia pia tangu election iishe, bado umeangalia bado kuna camps mbili. Bado kuna wale ambao wana believe kwamba bado kuna wale ambao wana support chairman Bwana Oliele, kuna wale bado ambao wamekataa ku recognize chairman Bwana Oliele kama ni chairman wao. Bado tunasema kwamba kuna ile mavutano between those two camps. Je, tunasema vipi?
Unajua, when it comes mambo ya siasa na mambo ya uchaguzi, hiyo ni kawaida. Kukuwa na camps mbili ni kawaida, kwa sababu camps mbili inamaanisha lazima kukuwe na camp ile kwa ofisi na lazima ukuwe na camp ingine ya opposition. But actually, which is good, ile opposition will make the office work because itakuwa inarekebisha ofisi. Ikikaa tu hivi na hakuna mtu wa kuangalia, wenye wako wale wanasema yes people peke yao, this office, they are not angels. Wanaweza kumess somewhere na wafikirie bado wako sawa, kwa sababu wale wengine wakiuliza kitu wanasema iko sisi tuko sawa, but in their heart they know actually haiko sawa. So hiyo kambu ingine huko, but I think sio kwa ubaya, hiyo kambu iko kwa kurekebisha mahali kuna makosa, but still is that they should recognize that is an elected chairman who is working and vitu wanaangalia, he should do the job the right way as the county vile wana expect afanye. Yeah.
Na hebu tuangalie pia mpira wetu Nakuru, unasema kwamba shida iko wapi na suluhu ni nini?
Kwa hii Nakuru branch county yetu, kulingana na experience yangu, unajua siku hizi sisi ni wazee. Nikwambia, unajua nikwambia until 81, 82, hiyo ni around over 40 years ago, wakati tulikuwa tunaruka stadium kabla kuja management. Fura stadium kukuja kwa ilikuwa ilikuwa napanda juu ya miti. Sasa kuna wale wamekuja saa hii, unajua wataona wao ndio wanaelewa saa hii digital, which is good. But sometimes you have to mix the old and the young so that now we can end up with a well-refined product. Wasi pia wanaweza kuwa na some wisdom. Kuna vitu wanaweza kuwa wameona mingi, ukiwaambia hii washapitia, watajua ukielekea hapo hii ile utapata ndio hii. Unaona? Alafu tulete na hii pia lete new ideas pia. Hizo idea we should also welcome with the new ideas from our young generation. So that is what is lacking in Nakuru, especially in our teams. Kama vile ningesema wale vijana nilimani tulikuwa nao walikuwa players wangu wakati tulikuwa na nilikuwa na club. Sasa hiyo unajua ndio management, hao ndio macoaches, hao ndio wenye wana clubs na ndio wenye federation. So if we come together, we can have a good product. Pia waheshimu wale wasio na wasikize maoni na wawe open. Hii kitu ya kuwa ni closed ndio imeleta shida Nakuru. Such that we can have to develop our youth programs. We should also be able to have our well-managed leagues, and also to develop our football, our women football. Yeah.
Na pia kuna swala ambalo umeguzia sana kuhusiana na umesema kwamba you are more passionate na youth, more passionate na women. Take yako kuhusiana na youth football hapa kaunti yetu Nakuru iko vipi? Je, iko mahali ambapo umeridhika kwamba youth football iko mahali ambapo iko sawa, ama kimaoni yako youth football bado iko chini?
Kulingana na mimi iko chini na.
Na tena inaendelea kudidimia. Tusidanganyane.
Kepha, unasema inaendelea kudidimia, nasikia pia kuna youth centers. Nakuru East kuna youth centers, Gilgil youth center. Mbona unasema kwamba inaendelea kudidimia despite of having the youth centers?
These youth centers, we must have them ionekane kwa vitendo na ionekane kwa kuona matokeo. Sasa sio kwa majina. Zamani tulikuwa tunakuwa hata na youth center hata kama ni moja, Naivasha moja, Nakuru moja, Moru moja, lakini ile inaonekana product zake zinaonekana na iko well supported. Nakumbuka tulikuwa na Youth Olympic hapa. Timu ikuja club yote Premier ikikuja kucheza league, tikiti kama ni ya shilingi, unajua zamani pesa mingi ilikuwa ya shilingi 10 ile VIP. Sasa na ile ingine ya terraces ilikuwa shilingi 5. Sasa kitu inakuwa hii ya shilingi 10 unalipa shilingi 11 bob, na ile mwingine mnalipa 6 bob. Hii 1 bob ilikuwa inaenda kwa Youth Olympic. And it really worked well, and that's why you saw all these big names who played katika ligi za Kenya. Ukiona kina Mo wenye walicheza na wakaenda nje, ukiona hao vijana wote wametoka wakaenda kuchezea timu zote kubwa. Unajua timu zote zilikuwa zile Nairobi na hii institution walikuwa ni recruit kutoka Nakuru. Na hayo ilikuwa ni product kwa hiyo program ambayo ilikuwa well arranged and managed. Unaona? So hii tukisema youth center Nakuru East inafanya nini? Ni nini, nani anaifund? How is it funded? Program yake iko namna gani? What are the coaches? How are they wanasaidika namna gani? Because huwezi kuwa sema uko na youth center, watoto wanakuja wana train hapo one month, next month you have different squad, wale ulikuwa nao hawako. Unaona? That continuity. Na watoto wametoka kwa hii youth center, wakitoka hapo wakitoka wanaelekea wapi? Unaona? That development. Lazima development kutoka this youth, akitoka youth anaelekea wapi? Aendelee watu wakienda mbele, wasio kurudi chini. Sio watoto ni mtoto kama mtoto alikuwa ni chini, ni akimaliza anaenda kunywa chang'aa mtaani. You can see that what used to be there in the Youth Olympic. Wale wachezaji wote walikuwako, wote walitoka wakienda juu. Hakuna mwenye alitoka huko akirudi chini. Na wote wenye toka mpaka kama hawakuandikwa kwa institutions, wote walienda clubs kubwa. Yeah.
So mbona hii yetu mbona unasema kwamba bado haijaridhika na inadidimia? Shida iko, mbona inadidimia?
Shida inadidimia because tumefanya mpira yetu imekuwa ya biashara. We look more on what we are going to gain as an official ukienda kwa youth na naenda kupata nini. Lakini yule zamani walikuwa nakuja kudonate. I remember Chepta Rono mwenye sino zingine akaacha na akasema ameenda athletics is now he was an auditor kucheka huko. Alikuwa anajitolea gari yake, alikuwa na ka pick up, alikuwa anajaza watoto huko juu wa youth, na walikuwa watoto wanafundia, anawapeleka mpira, unaona gari ndiye anaweka mafuta nini nini, awekewe na mtu. Watoto kija hapo mpira wakikosa anawanunulia, unaona, using his own funds. So hii inaelekea wale watu wanakuja wa federation, wale watu ambao wanajitolea kwa hii youth, wamekuja kujitolea ama wanakuja kutafuta pesa. Kuna you can tell me, mtu anasema mimi niko youth program yangu. Youth program yangu ni kuwa register kwa youth, asha wa register weka hapo. Mtu ukikuja kusema mtoto ametrain nzuri, lete pesa. Unaona? Hiyo ndio wengine, lakini tena hiyo mtoto mwenye akuja hapo train, wengine hata wanalipishwa doing that. Anaambia mzazi, mtoto leo hivyo kuja na pesa. Na huko kwa hiyo na mtoto hata ni wangapi watatoa pesa? Wewe ndio uchunguze. Kwa sababu we should not having a mambo ya kusema youth when we don't have a clear picture on who is sponsoring and how is it funded and wale wanafanya kazi hapo ni akina nani. Yeah.
Na pia umeguzia mambo na kwamba ligi yetu ya wanadada. Hebu tuangazie ni je, ni mbinu gani ambayo tunaweza kuimarisha ligi yetu ya wanadada? Kwa tunapata kwamba ligi yetu ya Nakuru ya wanadada, utapata Nakuru East na West ndio wanatoa teams ambazo zina participate. Ukiangalia Bahati kuna teams, Subukia zina teams. So ni njia gani ambayo tunaweza kuiboresha na pia kuvuta hizo teams ambazo ziko katika other sub counties zikuje ziparticipate? Hata kama sub county moja ikitoa moja moja.
Ligi za wasichana zetu hapa Nakuru. Let's start with tuanze kwanza na shule.
Tutafute watoto. Unajua hii ligi zetu, hii ni kazi ya federation, sio kama hii mpira ya vijana. Unajua vijana watafunga kamba, watafute mpira ya makaratasi waanze kucheza mtaani. Ushai kuona wasichana wakienda kufunga mpira na wacheza mtaani? Si ni ngumu? So ya vijana watajileta, ya wasichana hawezi jilete. This is the work of the federation or some individual. Ukiona tena timu ya wasichana inasimamiwa na mtu binafsi ama mtu fulani ama coach fulani, huyo coach alifanya bidii, akaenda akaanzisha na mpira wa wasichana wadogo, wakaitana wengine wengine wakafanya nini? So it is marketing. So ni federation through their women rep and the chairman to look ways ya kufuata nini, kwenda kila sub county na watafute their agents na mahali wanajua wanaweza pata wasichana kuanzia shule na some centers wa market kutoka hapo. Sasa wasichana wakiitwa, mwingine ite wawili watatu, utaanza mazoezi na watoto wanne, kesho watakuwa sita, siku nyingine watakuwa 20. Wawili wanaambia wewe kesho kuja na wawili, mwingine kuja na wawili. Ni hivyo ndio inaendelea hivyo. But hauwezi kaa hapo uambie sasa mimi tumefungua registration timu ya wasichana warejeshe wakuje, utangoja sana. Hii inataka bidii. Hii inataka bidii ya kumarket na kwenda kutafuta. To recruit. You don't wait for them wakuje.
Na pia but before, hebu pia tuangalie, umesema pia kwamba tuangalie ligi yetu. Tukiangalia pia so far county league round ilipanuliwa hadi like 64 teams. Je, unaweza sema vipi? Kuna group A to group E. Sijui maoni yako kuhusiana na hiyo ligi unaweza sema vipi? Before tuangalie pia sub.
Mambo ya ligi kuwa na timu chache ama nyingi kwangu sio kitu ya maana sana. Kitu ya maana kwangu ni kuwa quality ya hiyo league ni iko katika level gani, management ya hiyo league iko katika level gani, unaona? Then ligi ikiisha mnapata nini, unaona? Because inaweza kuwa timu nyingi, timu 200 hivyo, timu hiyo, hata timu zikitokea 200 county, nani atakataa kuregister? Unajua timu zikiwa mingi na kila timu inalipa 10,000, yeah? Kwa participation fee, tuseme for example, na timu ni 200, hiyo ni pesa ngapi kwa branch office? Are they going to get about 2 million? Hiyo si ni kazi mzuri kifedha, si ndio? But now what about the quality of that league? No, hizi timu zimeanza zimelipa. Timu najua timu zinachanga league, zinalipa, mwisho hazitamaliza. Zingine hazitaona matches. Alafu sasa ukianza kusema tusema ligi ikicheza ikikosa kukuwa na 3 matches natolewa ligi. Zingine hata usipowatoa watajitoa wenyewe. Ama zingine mkiona unaona pia ligi timu ikicheza imekosa 3 matches, hamtawatoa. Mnaona sasa hii ligi itaisha tena. Tena mnangoja hii ligi hata federation na ukiwa kama ni biashara wanangoja hiyo ligi wanasema isha haraka tena walipe mwaka ingine, wanalipa mwaka ingine, unaona? So more teams is not a big issue. Issue kubwa ni quality of the league, the way they are managed na vile watakuwa equipped. Hiyo ndio kitu muhimu na competition of the league, because you can have so many teams, lakini sasa maana yake tu iwe picha yake nzuri tutaiona huku juu. Muwe na timu nyingi hapo nzuri, lakini progression ikue. Sasa tuko na timu 100 katika county, lakini mwaka hii tutakuwa na timu 5 katika Premier League. Hiyo ingine tutakuwa na timu 10 katika NSL. Tuko na timu 8 katika Division 1. Unaona? That's when you will rate your progress. You don't progress rate by team, but timu zinacheza hapa mtasi milioni participation. Oh, sisi tulipe ngapi? Ni 10,000. Wacha tulipe 5,000 tuanze ligi, hiyo tutalipa pole pole. Wamelipa 5,000, mkicheza kidogo kidogo, umefika second league, mnaambia next second league, mnaitana meeting. Second league, kama utakuwa umemaliza pesa yako kulipa ligi ya league, au tutakutoa kwa ligi. Na ulilipa 5,000. Na hiyo elfu nyingine wanakosa kwa sababu timu inachanga pesa ya kulipa referee, gharama ya kusafiri, gharama ya kulisha hao wachezaji, gharama ya kununua mpira, unaona? Gharama ya kiatu ya mchezaji. Nakumbuka mimi nilikuwa nataka naamkia kwenda Nairobi Gikomba kutafuta, sababu nisikia siku fulani kuna Mtanzania Ameleta viatu ya mpira, naenda kununua viatu ya mtumba. Mchezaji kuja anacheza hapa siku mbili, striker mwenye anafunga, umeenda sasa pale cheza hapa, anatoa kitu na kuinulia na kufungulia hivi, imetoka sole. Unaona? So kilabu ziko na gharama kubwa. So kilabu inakuja kuambia mtacheza, nasema hata ni vizuri, wacha hiyo ligi tumalizie hapo. Lakini najua wewe ulikuwa ushakula ile 5,000. Na umekula ya kadi. Umekula affiliation, si ndio? So ikikuwa nyingi, federation inakuwa tajiri. Napata pesa mingi, lakini the quality of the game itakuwa bado, the quality of our league itakuwa siko chini kama hatu progress kwenda mbele. Yeah.
Na pia tuangalie before sub branch, tuangalie issue ambayo umeguzia kulipa referees. Tumeona kwamba sasa hivi gharama yote ya kulipa referees iko kwa juu ya timu. Unapata maybe team haikuwa imechanga vizuri, first half inachezwa, second half referee arejee kucheza mechi. Je, tuangazie hilo tatizo, hilo mzigo ya kulipa teams, kulipa referee inaweza aje tolewa kwa mateams?
Unajua kitu ya kwanza, ma referees ni appointees wa federation. The federation ndio wana appoint referee, wanampea barua ende ukaofficiate mechi fulani. Kwa hivyo hawa ndio waajiri wa referees, sio timu. Timu inaenda kumlipa kwa niaba ya federation. Kwa sababu sidhani kama kuna mahali ya sheria inasema, hata sisi kama unaenda FIFA kwa mambo ya World Cup, unasikia Kenya ikicheza na England, ati leo Kenya ndio inalipa referee. Hata hii ya CAF. Ukisikia tulikuwa tunacheza na Sudan, ati ni Sudan inalipa referee. Hakuna kitu kama hiyo, hakuna kwa sheria. So referee anastahili kulipwa na federation. Ndiyo, na kwa hivyo namaanisha federation iko na majukumu ya kutafuta vile referee atalipwa. Ni vile sasa federation inaanza kushindwa kazi yake, inarudisha majukumu yake, inaanza kurudisha kwa clubs. Na hiyo ndio inaharibu quality of the game. Kwa sababu kama referee analipwa na nani, analipwa na club, kuna ile some percentage of the officiating percentage italalia upande moja. Naona? Tuseme mwende unapata wameenda kucheza pale Mazembe. Home team ya Zee haina nini? Haina pesa ya kulipa referee. Wanazungusha wale mashabiki huku, si mashabiki wanakuja wengi kabisa mtaani. Na mashabiki wengine hata hana shilingi moja nini nini. Mtu atoe kofia aanze kuchangisha pesa ya referee. Referee wanahitaji hata shilingi 1500 peke yake. Unaona? Sasa mnachungisha kofia kuchangisha pesa inafika imefika 1500 hakuna. Unaona? Referee walikuwa wanasema, nawaambia hii anzisha game tunachangisha hapa by half time tulikuwa tumepata pesa. Mimi nishapigiwa simu. Ambia tumechangisha hii imekosa kujaa. Tumekosa 500. Tusaidie, natuma. Hata kama siko hapo. Sasa wakichangisha vikosi 1000 hakuna pesa nyingine. Half time ikifika wanapea referee. Wanaambia 1000 tumepata. So mareferee wataka kando, kwanza sema hiyo tutakaa na wakasema sasa tumekuja wacha tu officiate. At the end of the day referee ndio wameumia. Lakini second half wakiofficiate na pesa wamepewa ni kidogo. Unafikiri watakuwa fair? Watasema hii tunaenda kwa hata hawa watu walipangi referee. So 30% of officiating pia inakuwa affected. So mimi nikiwa na club mara ya kwanza vile najua tulikuwa na federation sub branch kwenda. Nafikiri mambo ya kwa referee tulikuja kuipata tukiwa naitanga nationwide, ilikuwa second tier. Hii mambo ya kulipa referee inatakiwa angaliwe vizuri na federation watafute sponsor. Hiyo ndio ilikuwa kwa manifesto yangu. Nilikuwa nifanye kazi kwa sababu ni I have the experience and I know it is possible. Ofisi ifanye ijimarket vizuri with a good integrity and transparency. Ijimarket ipate sponsorship ya referees. Hiyo ndio ingekuwa kitu mzuri peke yake. So that sasa referees wanalipwa na federation. Kabla referee hajaenda mechi, anajua hii pesa yake akiofficiate hivi inakuwa tu ukituma match report, officiate match report inafika, mna exchange na pesa inakuja, mnalipa straight. Na tena referees pia watafaidika because hata hii payment itakuwa imeimprove kidogo. Unaona? Kwa sababu ile rate yake itakuwa imefika yote. Unaona? Nafikiri Na referee kwa kukosa kuofficiate mechi ni makosa, kwa sababu referee ni appointiwa, vile nilikuwa nimesema, ni appointiwa federation. Timu ilipe isilipe, referee anastahili kuofficiate mechi, arudi kwa yule mwenye alimtuma, amwambie mimi ulinituma kazi nilifanya na sijalipwa. Na hiyo credit kwa ofisi, that's how I used to do. Mimi nilikuwa napiga mechi nicheza PL na plan kita whatever ameshindwa kulipa. Naambia referee officiate mechi. Hiyo mechi ukifficiate ni hata wamekosa kwa sababu wamechanga 1400. Tulikuwa nataka hivi, ninaambia sasa hiyo balance imebaki, officiate, chukua hiyo, ukikuja ikuje upitie kwa office. I will get a way of paying that money and then hiyo mzigo, hiyo bill nitarudisha kwa team. Walipe, wakuje kulipa federation, warudishe pesa kwa federation. But not referee akose kuofficiate match ati kwa sababu timu haijachanga. Hiyo inao ni makosa kwa sababu hakuna sheria ya kusema hata referee wanafanya makosa kwa sababu nao vile tu wameambiwa. Lakini hakuna vile referee atakuja kutoka South Africa akuje kuofficiate Kenya na Gabon ni Kenya, alafu Kenya ilipe, Kenya ikosa kulipa, referee asema aendelee na alitoka South Africa.
Kenya ilipe.
Atarudi namna gani? Unaona? So referee ni appoint wa federation, officiate vile alituma na mwajiri wake, arudi kwa ofisi awadai. Yeah.
Na pia Kefa, hivi majuzi kumetoka na malumbano katika sub branch. Kuna wengi walikuwa nasukuma kwamba sub branch iweze kukuwa na their own bank account. Ukiangalia sasa hivi ni kwamba sub branch hazina their own bank account, ni kwamba wanalipa ya county, FKF ya Federation ya county. So wengi walikuwa nasukuma kwamba sub branch iweze kukuwa na with their own account. Je, maoni yako kuhusiana na hilo swala la sub branch kuwa na with their own account?
Kwa maoni yangu sasa, bila kupendelea ama nini, mimi unajua mimi siogopi kusema kwa sababu mimi am a free person na nimepitia mambo yote. Hii makosa ndio nina read national office. Ndio sababu na read down, wana read less than 50%. Kwa sababu tulikuwa tunatarajia ofisi ya Hussein itafuata sheria. Na after kufanya kuwe na marekebisho katika katiba ya federation. Kwa sababu hii kitu nasema, unajua naona katiba ya zamani ilikuwa mzuri. Election ya kwa grassroots. Sasa unaanzia katikati. Mfanye mpaka national, alafu hii ilikuwa ni shortcut ya Nick. Ana Nick unajua ni mchanja na alikuwa ni mwerevu. Alikuwa anajua anatafuta njia ya kushinda. Ndio anaweza shinda kura. Lakini tunataka open democracy. Kura ianzie vile ilikuwa inaanzia kwa sub branch. This ni mashinani. Hamwezi kwenda mfanye mkaanzie katikati, mfike kichwa, alafu tena mrudi kwa miguu. Unaona? So hapo ndio kuna makosa. Election tunataka itakiwa ianzie kwa sub branch. Lakini kwa sasa bado kwa hii sheria inasema election sub branch ifanye election. Haikufanyika. Tumerudi tunasema hiyo mambo ya kurudi status quo. Tumerudi maneno ya chairman wana appoint watu kwa sub branches ambao ni makosa, ambao ni kinyume na demokrasia, ni kinyume na matarajio ya na nafikiri wengi, kwa sababu tulichaguliwa kwa branch, una appoint mtu, ukiappoint person kwa sub branch, this should be a yes person. There's no way nitaku appoint alafu anza kunipinga, si nitakutoa. Yeah. So naona ndio maneno natokea, appoint mtu naambia sasa pesa itakuwa naweka kwa nini? Kwa branch account. Actually, to me I believe if you pay affiliation fee na ulipe a participation fee na umelipa kwa account ya branch ambao signatories na nini ni management ni wale wa branch, wewe ni member wa branch, wewe unacheza ligi ya branch, unaona, wewe you are playing in a branch league. So hata kwanza hata hii ingekuwa wakati kukipiga kura, hata timu zile zilikuwa sub branch na zililipa kwa si participate kwa kupiga kura, kwa sababu ni in the real sense we don't have a sub branch. A sub branch kisheria, wakati mnakumbuka hata wakati tulikuwa they are supposed to be independent and autonomous financially and management of their leagues. Branch sub branch ikuwe na account yake vile branch inafungua ligi ya account yake. Kwa nini branch iende timu hapo kiregister kwa branch league iende kalipe kwa account ya national office? Kwa nini basi tukuwe na account mingi? Then we should have one account ya national or ya FKF ya national office ya Hussein. Timu zote kilipa, mahali Gor Mahia inalipa, mahali St. Joseph inalipa, mahali Timu ya sub branch italipa, silipe zote kwa akaunti moja ya national yenye imefunikwa na registration certificate ya national. Sasa nyinyi mkitaka pesa muombe Hussein awapepe. That is the thing that is happening. Kwa sababu sub branch ilipe pesa kwa branch chairman, alafu wakitaka kufanya kitu wafanye kufanya kwa mkutano, wanaomba pesa kwa branch because they don't have access to their finances. And finance ndio wamefanya bidii kurecruit the team and wana manage. Lakini they don't have access kwa pesa zao wao wenyewe. So what the people and what we used to do, it is supposed to be autonomous and independent. Some sub branches ni sub county. This sub county ni constituency. Anapata hii constituency, kuna mbunge anataka kusponsor hiyo league. Anataka kulipia timu hizo. Alafu unaanza kulipa hiyo pesa kwa county. Kwa branch unalipa kwa pesa kwa county ya Nakuru mzima 11 constituencies. Unafikiri atalipa hiyo pesa? Because I remember sometimes tukiwa hii branch ile ikiwa na Baringo, walikuwa na Baringo kwa Koibatek, tulikuwa ma sub branches. Unapata mbunge ya Koibatek anataka kusponsor ligi ya Koibatek. Analipa hiyo, analipia ligi yake na inakwisha. Nakumbuka mbunge ya Naivasha siku moja. Wama wamepigana pale, wameleta analipia clubs. Sasa huko kuna sub branches na kuko na clubs za branch. Sasa wale alilipa, sasa wale confuse akamwambia aliandika cheki moja. Alipoandika cheki moja ikakuja kwa branch, and then we wrote back the amount ya participation fee za clubs zile za amelipia community games za Naivasha. I can give you my records. Tunaandika hiyo check ya kurudisha kwa sub branch ya Naivasha ambao chairman alikuwa na kina Kamau. Unaona? Sasa tukuandikia hiyo nini check yao tukawapatia. Sisi hatutaki kujua vile wanafanya kwa sababu wana manage league. At the end of their league tunataka promotion. Wao ndio wana recommend timu ndio ilicheza with their table standing. Hii timu imefanya hii ndio imeshinda league na ndio tuna promote kuja branch. And that's how football grow, because ikiwa mambo ni ya branch na mnalipa kila kitu branch, mnaomba pesa. This branch is micromanaging the sub branch. Na hakutakuwa na maendeleo.
Na just Kefa, pia tukimalizia, just kwa maoni yako, tukiangalia pia county, pia kuna ile wizara ya michezo, unafikiria kwamba pia county imefanya enough kuweza kusupport mchezo katika hii county yetu ya Nakuru?
Absolutely no. Mimi sijui hii shida inatokea wapi, kwa sababu ukiangalia Nakuru County kwa sports peke yake ndani kuna marumbano kwa ofisi yenyewe, kwao kwa ofisi there is a competition of eating. This is something without fear of contradiction, kwa sababu kuna kesi kwa EACC kwa quality of sports equipment zimenunuliwa na pesa nyingi ambayo hakuna. And that's why we want to get somebody in sports, department of sports, akuwe somebody with passion of sports, na wale watu wa sports officers wako huko, wakiwa huko wao pia waangaliwe wa run, because we know some people kwa sports some sub county sports officers ni wazuri na wanajua what support, but no, now they don't have powers. So mambo ya county haijajitokeza vizuri sana kusupport mpira Nakuru, although we are not supposed to depend, federation is not supposed to depend purely on the county sports. I remember tukiwa Isaac Ruto akiwa governor wa Bomet, tulikuwa na timu nyingi zilikuwa zinakuja hapa kucheza, zinalipiwa kila kitu, sponsored by the county government. Tukakuwa na timu toka huko ya environment, ilikuwa inaitwa Mazingira, inakuwa sponsored department ya sports, na walikuwa na support. And that time Bomet grew. Actually sasa hii in fact Bomet ilianguka wakati Ruto alitoka. So hii Nakuru as it does never come out clearly, and I don't know whether they have any policy ya sports development, especially in football na our youth. At the moment, I can call it a confused department. Yeah.
Na Kefa, tukimalizia, tuangalie ligi zetu pia za hapa za county na sub county, bado teams bado zina struggle, hazina sponsorship. Na ukiangalia pia county ya Nakuru, we have a lot of companies ambazo zinaweza kuweza kukubali kuchip in. Why is it that bado kupata sponsor katika soka yetu inakuwa ngumu?
Soka yetu ya Nakuru, kitu ya kwanza ni integrity and transparency.
Kuna hiyo, unajua kuna vitu vingine inajiletanga wazi peke yake. Ya pili ni marketing. Sometimes kama integrity yako ikiwa chini, hata wewe mwenyewe unaogopa kutoa kichwa which market, kwa sababu unaona huyu jamaa anajua ni mimi natafuta pesa hapo. Kwanza unajua ile kidogo uko nayo, fanya bidii nayo. Alafu kitu ndio tulikuwa na tupata kidogo, tumefanya hii na hii na hii, lakini hapa tunahitaji usaidizi wako. Unaona? Actually tungekuwa kwa teams kama za ng'ambo, such that these institutions badala ya kusponsor timu zao zina sponsor community clubs. Unaona? Lakini sasa unapata most of these institutions, they sponsor their own teams. At some time they wanaona they don't sponsor team kucheza league is not adding them any value. Unaona? Sasa unapata hizo institutional teams, clubs zingine, timu zingine zinang'olewa. Mangine unapata wale wafanyikazi wana run hizi clubs. Sa institutional teams ama makampuni za maua Naivasha sijui wapi. Unapata wamecollude with the federation. Pia wanapora kampuni. When the company realizes that, that's a fact, ina disband the club. Unaona? Mwenyewe anakuja kuona hii club kumbe ni hasara. Na it is something that happened, and that's why some of when the status quo wa federation wanachaguliwa. Most of them win elections wakishika hizo community club nini institutional clubs kwa sababu ndio nyingi. Na au mtu anaangalia anakumbuka, ai, huyu niliambia akaniandikia barua fulani, tukapeleka kwa ofisi, tukapewa pesa. Hiyo pesa ikikuja inaingia, you might find it is a fight it inakuwa you might find club ya community ya institution inaambiwa barua, angeandika barua tofauti, participation ni 20,000 when really actually is 10,000. Unaona? Ukienda kwa unajua opera this institution ndio they operate with written documents. Kwa patia hiyo barua, si wanakuandikia nini? Unapewa cheki ya 20, ikifika pale kwa federation pesa inakashiwa, mnagawa. That's how corruption destroys our football. Unaona? So hii mambo ya hizi corruption naona kama ina encourage oil company, refineries. Unaona inaenda kusupport rugby, maybe this is some transparency. Haiwezi support football. Hivi kama tungekuwa transparent na to market na watu waone kweli itaweza. We have so many companies and our leagues zingekuwa sponsored. I can see county league to be sponsored. Sasa the clubs don't believe in participation. Hii maana mnasikianga ya participation ikose kukua. Maybe clubs ilipa affiliation ya kujicommit. Mambo ya kulipa referees isikue. Unaona? Club ubaki tu na responsibility maybe ya ku transport club players, kuwalisha na kuchezesha. And this sponsorship can even cover even the equipment. In every season club utapata mipira 20. Umepata a set of uniform. Kwa sababu hiyo uniform itakuwa na logo ya kampuni ya sponsor. Unaona? Kama ni moja mingi utapandika tu. Unaona? So the problem we have in Kenya is marketing and mambo ya integrity. Hiyo ndio inaturudisha nyuma. And that's why you can see this at sport activities zinakuwa sponsored. Even athletics unaweza kuona sponsor, athletics inakuwa sponsored. Ukipata wanakimbia unapata sponsor ni watu fulani fulani. Kama ni fulani fulani ina sponsor. Unaona? Even the county government, they have funds. You can't me, I don't see why the county government can for county league. I don't see the county cannot factor in budget ya football by paying referees. Ukalculate timu ni ngapi, unaweza sema kama ile kama ya sport, unataka hii county tukuwe na timu 20 ama tukuwe na timu 30 inacheza county league peke yake, ndio kuwe na competition. Na hiyo piga hesabu hizo timu 30, all matches ipigwa how many matches, this number of matches ikipigwa, referee wanalipa pesa ngapi per match, you get a total figure. And then the county can factor in that budget, alafu hii pesa ipewe ikiwa kwa federation. Sasa referees watakuwa wanalipwa, itakuwa imepunguza gharama ya that's how sponsorship comes. So the county could have come in at least in terms of sponsorship, to be sponsoring their league. Yeah.
Asante sana Bwana Kepha kwa kuweza kuongea na The Sports Hive na kila la heri katika kazi lako.
Asante. Asante sana, na mimi nashukuru kwa mwaliko.
Karibu Karibu sana.
Asante.
Haya, nilikuwa naye Bwana Kepha Onditi ambaye ni mshikadau wa soka hapa kaunti yetu ya Nakuru, na umesikia yote ambayo ameweza kuyasema, na tunasema kwamba endelea kutegea The Sports Hive, home of local sports. Hapa ndipo tutakuwa tunaleta washikadau mbalimbali wa soka, wa volleyball na pia michezo mbalimbali, na pia hapa ndipo tutakuwa tunapiga gumzo na waite mashabiki tofauti tofauti na wa soka na pia wachezaji.